Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kamati ya usalama, wakuu wa taasisi mlioko hapa, baba paroko, mapadri, watawa, wake kwa waume, viongozi wote wa dini wakiwemo na mapadri wetu na wahudumu wote mbalimbali, pamoja na waumini wote wa kanisa la RC na wananchi wote, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa nataka nipige ndege watatu kwa jiwe moja. Mheshimiwa mgeni rasmi na baba askofu, majiwe yangu matatu, la kwanza kuwatambulisha tulioongozana nao waliomsindikiza mgeni rasmi. Bila kupoteza muda, naomba wote njooni, wote wakuu wa taasisi wote mkiongozwa na mkuu wa wilaya ya Sengerema na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, wote naomba tuje hapa. Na kwenye ajenda ya utambulisho, naomba utambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Mwenyekiti pale pale, punga mkono mwenyekiti wa wilaya. Mkuu wa wilaya, punga mkono wa Sengerema. Wajumbe wa secretariat ya halmashauri ya CMT ya wilaya wako hapa, kamati ya usalama wako hapa. Sasa wote mtajitambulisha mtakapokuwa mkitoa michango. Sawa jamani, eh? Mtakapokuwa mnakabidhi michango yenu, maana hapa kinachotafutwa ni fedha kufikia milioni 100 na ngapi? Na 20. Kwa hiyo mtakapokuwa mkichanga michango hiyo ndio mnatambulisha na taasisi zenu na majina yenu. Hii kazi ya utambulisho nimeshamaliza. Ajenda ya pili nilionayo, Mheshimiwa Baba Askofu na Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuleta salamu zetu za serikali kwa mkoa wetu wa Mwanza, nikimwakilisha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Na salamu ya tatu itakuwa ni kuchangia mchango. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si mwingine ni mtoto wetu, kipenzi chetu, mwananzengo mwenzetu. Hapo vipi jamani? Hebu tumshangilie wote na tujipongeze. Naona kila tukitaja tunasahau, maana mkataa kwao ni mtumwa na mcheza kwao hutunzwa. Mheshimiwa Doto Biteko, hebu tumshangilie kabisa kwa makofi ya nyumbani. Mheshimiwa Baba Askofu wetu, Mheshimiwa Kasala, waheshimiwa viongozi wote, kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa CPA Amos Makalla, naomba kutoa salamu kwa maneno manne yafuatayo. Ya kwanza, kuungana na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi na Baba Askofu na waumini wote wa RC kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu muweza wa yote, kutuwezesha tangu mlikoanzia kwenye msingi kabisa na kufikia hatua hii kubwa, na leo kwa pamoja kushiriki katika harambee kubwa yenye lengo la kutafuta fedha zaidi ya milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye tusingeweza. La pili, nichukue nafasi hii kabisa kwa niaba ya viongozi wenzangu wa serikali na watendaji wote na wananchi wote wa wilaya ya Sengerema na mkoa wa Mwanza na jimbo la Geita na jimbo kuu la Mwanza kukushukuru sana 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 mgeni wetu rasmi ambaye ni naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli kwa kuacha kazi zako za serikali ukaamua kufunga safari na ukaja Sengerema kwa ajili ya kazi kubwa ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru kwa sababu tangu umechaguliwa na umeteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa mingine yote kwa kweli tumejenga imani kubwa juu ya uteuzi wako. Unafanya kazi kubwa sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na hasa kwenye sekta ile inayokuhusu ya umeme. Hata jana kwenye jiji la Mwanza baadhi ya wananchi walikuwa wananiuliza, mama, sasa hivi tunaona sasa umeme mgao unaendelea kupungua. Mungu akubariki sana. Umeingia kwa muda mfupi, umewasha tayari mitambo na sasa hivi mgao umeendelea kupungua. Mungu akubariki sana. Tunakuona jinsi unavyomsaidia Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu katika masuala ya kijamii, masuala ya kisiasa na hata shughuli za serikali. Ni mengi ambayo umeshayafanya kwa muda mfupi, lakini mimi naomba niseme machache tu kwa mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu waumini wa kanisa la RC na mkiongozwa na Baba Askofu, hivi leo ninavyozungumza, ndani ya wiki moja Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu amekuja Mwanza, ametuendeshea harambee kubwa ya kanisa la EAC pale Mwanza na imeleta matokeo chanya. Wiki moja iliyopita alipomaliza ile harambee aliondoka siku ile ile akasafiri mchana, akatokea akiwa kule Mufindi, akafanya kazi ya serikali ya kushirikiana na viongozi wa dini kumsimika baba askofu. Hajapumzika, tukamuona kwenye mitandao akiendelea na shughuli za serikali, lakini wiki hii amekuja Sengerema na leo ndio mgeni rasmi katika shughuli zetu. Kwa kweli nataka niseme Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitendo cha kukuamini na kukupa dhamana hii, naomba niseme Mheshimiwa Rais amepiga mwingi. Hatuna cha kukulipa na hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais. Tunachowaombea na nawaomba viongozi wetu wa dini tuungane kuwaombea dua njema, Mwenyezi Mungu awape afya njema, waendelee kutumikia taifa letu kwa dini zote na kwa rangi zote na bila kubagua hata kwa kabila na hata vyama vya siasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, salamu ya tatu ninayoileta hapa, naomba nichukue nafasi hii kukupongeza sana wewe Baba Askofu na Baba Paroko na waumini wote wa jimbo hili. Kwa kweli sisi na wenzangu watendaji wa serikali mmetushangaza kujenga kanisa kwa nguvu zenu wenyewe, kutekeleza ile maelekezo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, anasema hapa kazi tu na kazi iendelee, si ndio jamani? Na mzee Mkapa alikuwa na usemi unasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe na kujitawala ni kujitegemea. Hongereni sana sana Baba Askofu pamoja na Baba Paroko kwa kazi kubwa na njema mnayoifanya, ambayo kwa kweli imeendelea kutufundisha mambo mengi. Na hapa nilete ombi kabisa, mimi hivi karibuni nitakuwa na harambee kubwa sana ya ujenzi wa madarasa katika wilaya Nyamagana. Tuna watoto zaidi ya 126,000 na wanaongezeka siku hadi siku. Kwa kweli Baba Paroko nitakuweka kwenye kamati. Mmetufundisha mengi Baba Askofu, kumbe kanisa linaweza likafanya makubwa. Kumbe na sisi tukiwaiga nyinyi hata sisi tukafanya makubwa na watu wakashangaa. Hongereni sana viongozi wetu wa dini. Salamu ya nne ninayoileta hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ni ile salamu ya kukushukuru sana Baba Askofu wetu wa jimbo la Geita, na shukrani hizo tufikishie kwa waumini wote kwa namna ambavyo kanisa la RC mmeendelea kushirikiana na sisi katika shughuli mbalimbali za serikali. Sitaki nipoteze muda mwingi nikianza kuyaeleza mafanikio ambayo mmekuwa mkitusaidia katika majukumu yetu, tutalala hapa. La kwanza, mnapowajenga wananchi kuishi kwa amani, kuishi kwa imani, sisi tunafanya nchi endelee kwa amani na usalama. Maana mtu anayemcha Mungu hawezi kuwa mhalifu, mtu anayemcha Mungu hawezi kufanya vitendo ambavyo ni vya kinyume na maadili. Tunakushukuru sana Baba Askofu. Tunawashukuru sana, mmeendelea kutusaidia katika kushirikiana na serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo na hasa katika huduma za jamii. Ni ukweli usiopingika, miaka 50 iliyopita mmeanzisha hospitali hapa, hospitali teule ya Sengerema, na hatukuwa na hospitali ya wilaya. Imeendelea kuwahudumia wananchi wote bila kujali rangi, bila kujali dini, bila kujali kabila. Asante sana Baba Askofu. Sisi hapa serikali hatukuwa na hospitali, tulitegemea hospitali ya teule ambayo ni hospitali ya Roman Catholic. Tufikishie salamu kwa Baba Askofu Mkuu wa Tanzania kwa kazi kubwa na njema mnayoifanya. Hamjaishia hapo, mmejenga Bugando, imekuwa ilianzia pale Makongoro kama kituo cha afya, sasa hivi ni hospitali ya kanda, inahudumia wana Mwanza, lakini inawahudumia wananchi wa kanda ya Ziwa na ukanda wa Magharibi zaidi ya watu 22,000. Baba Askofu, tunakushukuru sana. Kwenye upande wa elimu huko ndio sisemi, mmejenga elimu kuanzia ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari mpaka vyuo vikuu, na tuna chuo kikubwa hapa cha St. Augustine kule Sauti ambacho kwa kweli kimetoa mchango mkubwa katika taifa letu. Ninachoweza kuahidi Mheshimiwa Baba Askofu kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza na viongozi wenzangu wa serikali katika mkoa wa Mwanza na wa wilaya Sengerema, tukiongozwa na Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala, kwa lugha ya Kifaransa wanaitwa Bene Kilimakara, Abangi Bachomi. Tunaahidi ushirikiano wa kutosha wa hali na mali, kama ambavyo umeona alivyoeleza Baba Paroko tangu harambee zinaanza hapa, Wanakuja viongozi wa serikali, na leo tuna naibu waziri mkuu. Mtakapotuita tutaitika, kwa iwe jua iwe mvua, kuhakikisha tunashirikiana na nyinyi kuleta maendeleo ya kanisa, kuleta maendeleo ya wananchi. Baada ya maelezo hayo, naomba kuwasilisha. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Na wakati huo naleta mchango sasa, niwape ya mwisho tu. Sasa ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba niwaombe baba askofu na waumini wote wa kanisa hili, naomba mshiriki kwenye uchaguzi. Tutaanza kuandikisha watu kwenye daftari la wakazi. Ili upige kura lazima uwe mtu uliyejiandikisha kwenye daftari la wakazi. Na nyie ndio wenyewe, ndio wananchi wenyewe. Na waomba tutakapoanza kutangaza jitokezeni mkajiandikishe. Tutatoa ratiba ya watu kugombea, hasa kwenye chama Bene Kilimakala ambacho na mimi ndio chama changu na ndio chama cha mgeni rasmi. Tutaanza kutoa ratiba ya kuchukua fomu na kurudisha. Tutatoa ratiba ya vikao, na baada hapo itaanza kampeni, na baada hapo kupiga kura. Niwaombeni sana waumini wa kanisa hili muendelee kutuombea amani, lakini pia na kushiriki uchaguzi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.